J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, ninayo furaha kubwa sana kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutuunga mkono J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Hadi hivi sasa tunao zaidi ya watu 100,000 ambao mmekubali kusubscribe, kucomment na kushare kwa marafiki kuhakikisha kwamba mnapata taarifa za kimichezo na burudani. Nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye ndio kwanza unafungua chaneli hii, endelea kusubscribe, kuongeza juhudi kuhakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Kulia kwangu ni mchambuzi Ramadhani MBWADUKE. Lengo kubwa ni kuzungumza michezo. Michezo ni kubwa zaidi ndani ya weekend hii. Simba Sports Club mnyama nyumbani kwa RS Berkane ya Morocco, ambako mchezo wa fainali ya mwisho tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Je, mzee wa data analipi katika lile ambalo nakwenda kumuuliza leo hii kuhusiana na Simba Sports Club mnyama mnyamani? Mzee wa data, wakati mwingine tena tumekutana tena.
Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Na mimi pia nafurahi sana kukuona.
Hakika.
Na mzee wa data, Simba Sports Club mnyama, bado narudi pale pale licha ya kwamba nilishawahi kukuuliza katika hili kwamba je, mnyama Simba uhakika anatoboa?
Neno uhakika ondoa. Hii ni fainali.
Ndio.
Fainali ambayo kila timu ina nafasi na mipango yake. Nategemea walimu wamejipanga vipi. Tunazungumzia Fadlu Davids wa Simba, tunazungumzia Mouine Chaabani wa RS Berkane ya Morocco. Matarajio ya Watanzania wengi, naamini kama si wote, wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba inapindua meza na kutoa ubingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Lakini huwezi ukaika, anyway, uhakika lipo, lakini ninachomaanisha hapa sio uhakika 100%. Sababu lazima wape heshima wapinzani ambao wanaongoza 2-0, ambao msimu uliopita walikuwa ni wana fainali wa michuano hii. Sio mechi rahisi hata kidogo, ina sifa fainali. Kwa hiyo uhakika, ilo uhakika wako uweke kwa asilimia, ni kwamba kwa zaidi ya 50% lazima tuwe wa kweli, RS Berkane ni kama wana nafasi kubwa zaidi, kwa sababu fainali ni michezo miwili kwa taratibu za CAF. Mchezo wa kwanza wao wanaongoza 2-0. Kwa hiyo mchezo wa pili haiwezi ikawa nafasi ukatoa sawa kwa yule ambaye tayari anaongoza 2-0 kwenye mchezo wake wa nyumbani, ambao kwenye mchezo huu yeye ana matokeo mengi ya kumfanya awe bingwa. Mojawapo, sare yoyote anakuwa bingwa, ushindi wowote anakuwa bingwa, kipigo chochote kisichohusisha tofauti ya mabao matatu anakuwa bingwa. Yaani akifungwa 1-0 yeye bingwa, 2-1 yeye bingwa, 3-1 yeye bingwa. Ili Simba awe bingwa lazima ashinde kwa tofauti ya mabao matatu straight ndani ya dakika 90, yani 3-0 kwa uchache, 4-1, 5-2, 10-7, sema vyovyote, ila tofauti ianzie mabao matatu kwenda juu. Kwa maana kwamba ikiwa sasa mabao manne tofauti ndio jambo zuri zaidi, lakini iwe hivyo. Ama kwa uchache kabisa kushinda 2-0. 2-0 maana yake itakwenda kwenye mikwaju ya penalty, kwa sababu RS Berkane kwa walishinda 2-0, Simba wakishinda 2 na kwa 2-2. Penalty hazina mwenyewe, kwa bado inakuwa nusu kwa nusu. Kwa unaposema uhakika, lazima ile neno lichambuliwe zaidi. Sio uhakika wa 100%, kwa sababu huko kutakuwa ni kujidanganya. Facts are there. Ukweli wa juu ya kile kilichotokea mechi ya kwanza tunakijua. Msisitizo, inawezekana kupindua meza na kutoa ubingwa, lakini huwezi ukasema uhakika wa 100% kwa sababu lazima uheshimu pia wapinzani wako ambao wao wana matokeo bora zaidi kuelekea katika mechi ya pili.
Sawa. Umesema inawezekana. Sawa. Hili swali nishai kukuulizaga. Na natamani kukuuliza tena kwa sababu kuna kuwa na engo tofauti tofauti kuelekea mechi hii. Ikiwa zimebaki siku chache sana, siku zimeshaisha kiufupi. Nini Simba labda wafanye kuelekea mechi hii ili angalau hiyo inawezekana hiyo tuweze kuiona kweli Simba wakibeba kikombe?
Ya kufanya yako mengi, na bila shaka benchi la ufundi chini ya kocha Fadlu Davids wanatambua yeye na wachezaji wake, lakini kubwa zaidi ni kwamba matokeo yale yanatoka kuelezea, wapambane kadri wanavyoweza, ushindi uanzie mabao matatu ama mikwaju ya penalty kwa kushinda 2-0. Hayo yanawezekana vipi? Yapo mengi ya kufanya, lakini kubwa kwanza ni kuhakikisha wanakuwa salama. Maana hapa ndo mtihani unapokuja. Yaani unapocheza wakati unatafuta ushindi wa mabao Kuanzia matatu tofauti, margin ile margin 3-0 ama 4-1, lakini wakati huo huo uwe salama kwenye eneo lako, kwa sababu ikitokea Berkane wakafunga goli, maana mzigo unakuwa mkubwa zaidi. Haitakuwa tena tofauti ya mabao matatu, itatakiwa tofauti ya mabao manne ili kupata ushindi, kwa sababu wakishafunga bao moja ukichanganya na yale mawili wanakuwa matatu. Wewe ukishinda ina maana unatakiwa ushinde manne ili tofauti iwe mabao matatu, ile nitoka kuielezea awali. Nadhani umeelewa vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mabao itakuwa 4-3. Kwa hiyo inabidi ushinde 4-1. Umeshaelewa? Kwa hiyo wakifunga goli moja ili Simba ishinde inatakiwa ishinde 4.
Kuelewa vizuri.
Wakifunga mawili Simba inatakiwa ishinde goli 5. Umeshaona?
Naelewa.
Kwa hiyo wakati wanawaza kwenda kufunga wasisahau kubalance, kuweka mizania sawa katika kuzuia, kwa sababu wakiruhusu akina Osama Lamlioui, wakiruhusu akina Yusuf Mehri, wakiruhusu akina Yasin Labiri, wakiruhusu akina Yusuf Zigud na wengineo kwenda kumsalimia golikipa Musa Kamara Pimpi na kufunga, ina maana mzigo unaongezeka. Lakini nini cha kufanya? Ni kwamba lazima balance mizania. Wakati wanakwenda kushambulia lazima wakumbuke kuzuia, na wanapokwenda kushambulia lazima waimarishe uwezo wao wa kulenga shabaha, kwa sababu huwezi kufunga kama ulengi shabaha. Mechi iliyopita waliofungwa 2-0 Simba mechi nzima walipiga mashuti 9. Lakini 9 waliopiga hakuna shuti hata moja lilolenga shabaha. Na ndio takwimu za kwanza msimu huu Simba kwenye michuano hii kumaliza dakika 90 inapiga mashuti, yani haina shuti la kulenga shabaha. Sio, ushanielewa vizuri? Lakini wao wakapiga mashuti mangapi? 14. 6 yamelenga shabaha, wakafungwa mabao mawili. Kwa hiyo lazima waboreshe katika ncha zote mbili, kwenye kushambulia na kuzuia. Swali kabla hujaniuliza, maana unaweza kaniuliza hayo yote nayo yanawezekanaje? Kitu cha kwanza kubwa kuliko yote ni kuongeza ufanisi katika mapambano ya mpira, work rate ile. Mfano kwenye duels zile, mapambano ya mipira ya juu na ya chini. Mechi hii waliofungwa 2-0. Yapo mambo mengi nasema, lakini hili ndo tastiki zaidi kwamba Simba kwenye mapambano yao baadhi ya wachezaji hawakuwa na kiwango kizuri cha mapambano uwanjani. Uwezo ukacheza dhidi ya RS Berkane, timu ambayo ina kila nafasi yenye ubora wa hali ya juu. Simba ndio wako bora, lakini wanaocheza nao wako bora vile vile. Mabingwa wa Morocco kabla ya mechi 5 kukamilika za ligi kuu ya Morocco msimu huu, ligi ambayo ni namba 2 kwa ubora barani Afrika baada ya ligi kuu ya Misri yenye pointi 185.5, inayofuatia ligi kuu ya Morocco ambayo ina pointi 137. Ligi kuu Tanzania bara ni ya 5 ina pointi 82.5. Kwa hiyo kwenye kupambana lazima kwenye hali ya kupambana ile wapambane vya kutosha kwenye mipira ya juu na mipira ya chini. Mechi ile waliocheza dhidi ya RS Berkane waliofungwa 2-0, ukiangalia kila nafasi wachezaji waliwajibika vipi katika kupigania mipira kwa pamoja, ya juu tunasema aerial duels na ya chini, utagundua kuna baadhi ya nafasi wachezaji wake uwajibikaji katika kupigania mipira ya juu na ya chini haukuwa wa kiwango cha kuridhisha sana. Wapo ambao walipambana sana, lakini wapo ambao kwa dakika 90 ukiangalia namna walivyoonyesha ufanisi katika kupigania mipira ilikuwa ya chini. Kwa hiyo hapo namaanisha ukimwondoa Musa Kamara ni golikipa ambaye yeye kazi yake ni katika kuhakikisha mipira haiende wavuni, na siku hiyo alifanya vizuri kwa kiasi chake, kwa sababu katika mipira 6 iliyopigwa kulenga lango yeye alicheza 4, halafu akaruhusu mabao mawili. Sasa wengine hawa katika mapambano ya mipira ya juu na ya chini lazima waongeze. Yaani hiyo mapambano ndo kitu cha kwanza kwanza kukishinda. Mambo mengine ya ufundi na mbinu yatafuatia, lakini kwanza upambanaji. Wasipopambana ni rahisi kukamatwa mapema kama ilivyotokea siku ile ndani ya dakika 15, bao dakika 8, bao dakika 14, mafi shughuli. Shughuli iliishia pale kwa sababu baada hapo si bila bila, lakini wakafungwa 2-2. Ila bado na kosa kosa zilikopo nyingi. Tunakumbuka vizuri kulikuwepo na bao ambalo likataliwa kwa offside, marejeo ya picha za video yalionyesha VAR kwamba mfungaji alikuwa offside kwa usahihi. Lakini sio hilo tu, kulikuwepo na penalty claims 2 ambazo ni hatari kwa mwamuzi mwingine, mbali na yule Pierre Ghislain asingeonyesha umadhubuti kutoka Gabon, ingeweza kuwa madhara zaidi kwa Simba. Kwa msisitizo, mapambano, mapambano. Hii ni fainali, ngadu kwa ngadu, mapambano ya kiwango cha juu. Yeah.
Mapambano, umezungumzia mapambano. Yes. Kwa hiyo tafsiri yake kila mchezaji lazima atambue nafasi yake na kuhakikisha kwamba anapambania nembo ya Simba.
Ndicho ninachomaanisha. Na kila nafasi bila kujali uko nafasi ipi. Mpira wa kisasa mapambano ni kwa timu nzima mnapokuwa hamna mpira. Lakini mnapopata mpira Mnakuwa makini zaidi kwenda kuwadhuru wapinzani. Hasa mimi ninachozungumzia zaidi ile mipira ambayo nyinyi mnaipigania, iwe ya chini iwe ya juu. Simba kwa siku ile ukimwondoa Kamara ambaye kwa vyovyote aerial duels 0 na chini 0 katika kupambana na wapinzani, wengine wote ukiangalia takwimu zao kuna ambao haziridhishi sana kwa ujumla. Kwa hiyo lazima waboreshe eneo hili, hasa zile defensive actions, tackling, interceptions, clearance, lakini kubwa kwenye mapambano ya mipira ya juu na ya chini ambayo inazaa hayo yote tunatoka kuyasema.
Yes, mzee Odata, umezungumza mara kwa mara kuhusiana na mapambano kwamba mipira ya juu, mipira ya chini, namna ya uchezaji wao. Sasa natamani kufahamu hapa kwa upande wa Simba, beki mbili nakumbuka alikuwa Kapombe.
Kapombe.
Ehe, yeye vipi?
Kapombe katika ule beki upande wa mabeki ambako tunakumbuka baada ya golikipa alikuwa na walinzi wanne. Ni kweli kulia alikuwa Kapombe. Shomari Kapombe mipira ya juu, mipira ya chini kwa pamoja alipigania mipira 12 katika dakika 90 alizocheza, akafanikiwa mipira mitatu. Unaona hapa tatizo linaanza, lakini at least amepambana kwa mipira 12.
Ona?
Kwa hiyo hapa unaweza kaona wapinzani walishinda mipira 9. Nimechanganya ya juu na ya chini. Kwa hiyo amefanikiwa mitatu, ila kapambana mara 12 kwa mipira ya juu na ya chini.
Okay. Sawa. Namba 3 huku nakumbuka alikuwa ni Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe.
Kabisa. Yeye Mohamed Hussein Shabalala nahodha akitokea upande wa kushoto kama beki tatu alipigania mipira 6 mechi nzima, akafanikiwa mipira 4. Yes.
Hapa usiniambie hadi Hamza aliumia yule.
Of course yes. Ingawa hapa kwa Shabalala labda nikuongezee, alikuja kutoka akaingia Valentin Nouma.
Ndio. Ndio.
Valentin Nouma ambaye hapana, Shabalala kutoka. Valentin Nouma alikuja kuingia baada ya kutoka Kibu Dennis Prosper. Tumezoea yeye ni namba 3, lakini siku hii hakutoka Shabalala, alitoka Valentin Nouma kwenda kuimarisha eneo lile la kushoto kwa sababu alikuwa anatokea kushoto. Maana yake mabeki wote walikuwa wanacheza wanaoperate ule upande wa kushoto. Lakini pamoja na kwamba aliingia sio kama beki, kwa hiyo hakuwa na mapambano yoyote katika dakika alizoingia, dakika 45 za kipindi cha pili, za mipira ya juu wala ya chini. Yeye alikuwa na 0.
Sawa, Hamza nimezungumzia hapa.
Abdurazak Hamza yeye mpaka anatoka ilikuwa kwenye dakika ya 23. Akaingia Che Malone Fondoh. Alipigania mipira mitatu akafanikiwa mipira miwili. Yaani ya juu na ya chini michanganye mipira mitatu.
Sawa. Tumalize na hapa hapo kwa Che Malone Fondoh ambaye alichukua nafasi ya Hamza.
Che Malone Fondoh yeye baada ya kuingia dakika 23 mpaka dakika 90 akawa amepigania mipira mitatu kafanikiwa mmoja. Yaani ya juu na ya chini. Kupelekewa kwao moto kule katika baadhi ya nyakati bado alipigania mipira mitatu ya juu na ya chini kafanikiwa mmoja.
Sawa, Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue yeye alipigania mipira minane. Katika minane aliyopigania kafanikiwa mipira 6. Kwa hiyo katika eneo la nyuma utaona hapa mmekamilisha sasa, kwa sababu nimekutajia Kapombe mipira 12, kawini mitatu, nimekutajia Shabalala, nimekutajia Che Malone Fondoh alikuja kuingia nafasi ya Abdulrazak Hamza. Chamou Karaboue mipira 8, kawini mipira 6.
Okay. Yeah. Sawa. Twende hapo Kagoma.
Yusuf Kagoma yeye kapigania mipira 9. Katika 9 aliyopigania kafanikiwa mipira mitatu. Hii 9 yote ni ya chini, sio ya juu. Hakupigania mpira wote wa juu.
Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma katika wachezaji ambao hawakuwa kwenye siku yao nzuri kimchezo ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Unajua kwa sababu gani? Katika muundo wa Simba katika cheza yao 4-3-3 baada ya golikipa ama 4-2-3-1 wananyumbulika. Hawa wawili hao ulitoka kumtaja Kagoma, Ngoma ndio wenye jukumu pale kati, ndio injini kwamba mmoja anakuwa box to box ambaye hapa ni Fabrice Luamba Ngoma, anaenda mbele anarudi, halafu Kagoma anabaki nyuma hapa, si ndio? Sasa wakati wanashambuliwa ndio maana tunamuita box to box. Kwenye kushambulia yumo anatakiwa, kwenye kuzuia yupo, katika kushiriki kwenye kuzuia. Eneo la kati kama linafunikwa, huwezi ukaacha kuonyesha vidole hawa viungo. Ingawa tunazungumzia modern football, soka la kisasa ni timu nzima kwa kila nafasi, lakini eneo hili sehemu ambayo Berkane ukiniuliza kwa nini walishinda, sababu zipo nyingi, mojawapo ni wao kukamata ile eneo la kati, na aliyekuwa headmaster mkuu, yani msimamizi mkuu katika eneo la kati ni mchezaji Mamadou Lamine Kamara, namba 6 mgongoni wa RS Berkane, urefu futi 6 na inchi 3. Yeye mfumo wao ulikuwa 4-1-4-1. Hapa naongea zaidi na sababu kabla kutajia fanya Ngoma.
Nakuelewa. Naam.
4-1-4-1, jukumu lake huwa ni kulinda walinzi wanne. Si mzuri sana kwenye kushambulia, ndio maana kabla ya mechi dhidi ya Simba alikuwa amepiga mashuti 4 tu, hana goli hana assist Mamadou Lamine Kamara, lakini yeye ndo anamaliza purukushani zote za wapinzani kuelekea lango lao, anawalinda kule, na ndio maana mechi walizokuwa wamecheza kabla, mechi 10 wameruhusu mabao mawili tu, wao wamefunga mabao, walikuwa wamefunga mabao 18, kwa sababu baada ya mechi ya Simba wamefikisha magoli 20, hawajaruhusu bao. Kamara bize kuhakikisha wanakuwa salama, sio mzuri sana kwenda mbele kwa sababu ya aina ya uchezaji wao. Yeye ni mrefu sana, ile kukimbia kimbia sio mzuri sana, lakini mzuri kucheza tackling, kupambania mipira ya juu, mipira ya chini. Mipira ya juu akikosa, watu wa nyuma wanakuja wanaosha, akina Tahir, akina Asal, akina Isufu Dayo, mabeki wa kati. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Simba alivyonogewa, anafanya atakacho, hana upinzani wa maana. Alikuwa anajeuri mpaka anatoka katika eneo lake la kulinda walinzi wanne, anakwenda kushambulia. Matokeo yake katika ule mpira, kama unakumbuka, ya kona dakika ya 8 akafunga bao, unopposed, karuka peke yake, akuruka na mtu. Unaona matatizo haya. Lakini sio hilo tu, akawa ametoa assist ya bao lililokataliwa kwa sababu ya VAR kuonyesha mfungaji alikuwa offside. Assist ilitoka kwa nani? Kwa Mamadou Kamara. Kamara akapigania mipira 10 ya juu, yote kawini. Yaani hakuwa na upinzani wowote tangu michuano hii ianze. Hakuna mechi aliocheza Kamara ambayo mipira ya juu kapata yote, kwa sababu kabla mechi dhidi ya Simba alikuwa amerukia mipira ya juu 16, kafanikiwa mipira 7. Ili kidondoka wanakuja kina Tahif kabutua, alikuwa amebutua mipira mara 57, anakuja kina Asal kabutua mipira mara 57, Isufu Dayo kabutua mipira mara 36. Lakini siku hii dhidi ya Simba hakuna mpira uliotoka kwake udondoke nyuma. Alioruka yote, hiyo wakati anashambulia, hiyo wakati anazuia, hakuna mchezaji wa Simba amemshinda. Kapigania mipira 10, kawini yote. Ya chini kapigania mipira 7, kafanikiwa 4. Ufanisi wa asilimia 57. Wakati kabla ya mechi hii alikuwa amepigania mipira 42, kashinda 23. Sasa kwa nini nimeongea yote haya? Ulipomtaja Ngoma, Ngoma kwa kwenye kiwango, kwa sababu Kamara anatoka nyuma kule, anapita hapa katikati yao kwa viungo, anaenda kwa atake eneo la Simba. Lakini Mwamba Fabrice Luamba Ngoma fundi sana. Tunapozungumzia Simba kufika fainali, huwezi kuacha kumtaja Ngoma kwa kiwango bora anachokionyesha. Lakini kwenye mechi hii ilimpalia. Kwa sababu gani unajua? Dakika 90 hakuna mpira wote wa juu aliowini. Sio tu kuwini, hakuna mpira wote aliopigania wa juu, na yeye ana urefu wa futi 6 na inchi 1. Upo. Mipira ya chini hakuna mpira wote aliowini wa chini, yani aliofanikiwa. Na ni kwa sababu hakuna mpira wote aliopigania mpira wa chini. Yani ground duels, aerial duels sifuri, dakika 90 hajapigania mpira wote wa juu wala wa chini, na yeye ni kiungo. Inatarajiwa kuna wakati wacheze kazi chafu, si ndio? Wakata umeme, maneno yote tumia, lakini walikuwa na 0-0. Ngoma alikuwa na 0-0. Umeshaona? Hakufanya tackling yoyote, yani kuingia uvunguni kuchukua mpira hakufanya mechi nzima.
Okay, hapo hana tofauti na mchezaji ambaye alikuwa bench.
Yapo ambayo aliyafanya, nitakutajia. Clearance, alibutua mpira mara 5. Lakini wakati Mamadou Lamine Kamara anapita pita, anafanya vurugu, anarudi, wanatamba pale kina Yasin Labiri, kina Ayub Khairi, yeye hajacheza foul yoyote dakika 90, hajachezewa foul yoyote. Kwa alikuwa very smart katikati. Mechi ya fainali, ngumi jiwe, ngadu kwa ngadu. Kwa statistics, kwa takwimu hizi, no, hawajajitendea haki Simba na hasa Ngoma katika siku hii. Mechi hiyo ili kupata tofauti ya mabao 3 kwa takwimu hizi kama kiungo, itakuwa mtihani. Lazima, maana ndio swali lako la msingi lilianzia, lazima wakaze kwenye haya mapambano. Narudi swali lako, Ngoma hakupigania mpira wote wa juu, hakupigania mpira wote wa chini, hakufanya tackling yoyote, yani zozote 0-0, hakucheza faulo, hakuchezewa faulo. Berkane waling'ara eneo la kati, huyu Kamara kapigania mipira juu yote kawini yeye, mipira ya chini 7 kawini 4. Kagoma alijitahidi walao, kwa sababu Kagoma kapigania mipira 9 kafanikiwa 3. Hiyo 9 lakini yote ya chini, huwezi kumlaumu. Wakati mwingine mipira ilikuwa inapita kama ndege haipati, lakini walau alicheza faulo takribani 5 hivi nani Kagoma, ingawa naye alihusika swala goli kuhusika nini, hili ni sehemu ya mchezo. Mimi sijadili sana hilo, nazungumzia namna ya kupambana mipira juu na chini. Hii ni mechi ya finali.
Sawa. Twende safu ya ushambuliaji hapo. Tuanzie kwa Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala ndiye mchezaji wa pili kwa mapambano katika mechi dhidi ya RS Berkane. Yeye ndo alikuwa anajitahidi kuleta noma, kuwaletea balaa RS Berkane. Katika mashuti 9 waliopiga, yeye kapiga mashuti 3, ingawa alikuja kutoka dakika 80 akaingia Joshua Budo Mutale. Kapigania mipira mara 15, kafanikiwa 8. Mpanzu ni kiungo wa ushambuliaji kutokea pembeni, lakini kwenye kupambana Utaona hapa nikikutajia na wengine, yeye ni miongoni mwa wale waliofanya vizuri sana kwenye mapambano. Anajaribu, mimi sizungumzi mtu kafanikiwa hajafanikiwa, lakini kitendo cha kupambana mara 15 maana yake how busy was he katika mechi hii ambayo yeye ni mshambuliaji. Kafanikiwa mipira 8 ambayo ni zaidi ya 50% ya ufanisi.
Yes, twende kwa Ateba.
Ateba ni striker sasa, umeruka umeenda kwa striker, sawa, haina shida.
Yes.
Ateba ndo namba 1 kupigania mipira katika mechi hii. Sasa ukishaona mechi striker wenu anatarajiwa ndo aweke mipira wavuni, yeye ndo kaongoza timu nzima kwa kupigania mipira.
Ateba ndo kaongoza.
Yes, yani mabeki nimekutajia takwimu zao. Ateba kapigania mipira 18, ndo namba 1, the most ndo kinara wa kupigania mipira. Katika mipira 18 aliyopambania kafanikiwa 4, lakini walau 18 RS Berkane hawakuwa na amani katika kucheza mipira kwake, kwa sababu alikuwa na press, anashinikiza kushoto, kulia, juu yupo, chini yupo. Kwa ujumla kapigania mipira 18, ndo namba 1 Simba nzima katika kupigania mipira. Yeye ni mshambuliaji kinara katika mechi hii.
Naam, Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis Prosper tunakumbuka vizuri alikuja kutoka katika kipindi cha pili, alicheza dakika 45 tu akaingia Valentino Uma, kama unakumbuka nimetoka kueleza vizuri.
Ya, umezungumza.
Kibu alipigania mipira 6 kafanikiwa 4. Takwimu zake ni sawa na Shabalala, alicheza dakika 90 beki wa kushoto. Umenielewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Hizo dakika 45 mafanikio ni mipira 4, kapigania mipira 6. Kati ya unafuu kidogo waliupata RS Berkane pamoja na Kibu, kutokuwa Kibu yule tunayemjua. Benchi la ufundi watakuwa wanajua pengine alikuwa na knock, lakini katika hizi dakika 45 alizozicheza unaona alivyopambana katika kupigania mipira. Yes.
Sawa, tuende kwa Ahoua Chazi.
Ahoua ni miongoni mwa wale waliopigana sana mipira. Yaani kwa ujumla Simba eneo la kwenda mbele wao ndio walikuwa na takwimu nyingi za kupambania mipira. Ahoua kapigania mipira 11 akafanikiwa mipira 6, zaidi ya 50%. Utaona hapa orodha Leonel Ateba Mbida 18, wa pili nani? Mpanzu mipira 15, watatu Kapombe mipira 12, wanne Jashaua mipira 11.
Sawa, tuongee pia na baadhi ambao walitokea sababu kama ikiwa kama Joshua Mutale ambaye alikuwa na dakika zake 10.
I say Joshua Budo Mutale katika wachezaji naona walikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa dakika hizo 10 alicheza, maana aliingia dakika 80 baada ya kutoka Elie Mpanzu Kibisawala. Yeye alipigania mipira 4, halafu akafanikiwa mpira mmoja. Kwa dakika hizo 10 aliwaletea purukushani za kutosha. Dakika 10 alizoingia Joshua Budo Mutale, pengine Mwalimu Fadlu atapata njia kidogo. Alimfanya Mamadou Kamara lile bala lake, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Joshua Budo Mutale alimfanya astiki kwenye eneo lake la kutekeleza majukumu mama ya kuhakikisha analinda ukuta wa RS Berkane na sio kuleta kimbelembele cha kuja mbele kuleta matatizo. Ni kwa sababu ya urefu wake around futi 5 na inchi 5, futi 5 na inchi 6, center of gravity, uwezo wake kujikita chini uko vizuri. Alikuwa anakimbia katika maeneo karibu na Mamadou Lamine Kamara, kiasi ya kwamba pengine alitoa jawabu kwa Mwalimu Fadlu Davids, anafanyaje kumdhibiti huyu Mamadou Kamara, kwa sababu alipoingia Joshua Budo Mutale, Kamara kwa anaenda anafanywa akimbie. Kukimbia yeye si sehemu ya ubora wake. Yaani Kamara urefu wake nimekwambia futi 6 na inchi 3, miguu mirefu, kimbia kimbia sio kivyo, hasa zile sprinting, yani zile kukimbia nyendo za kasi kwa ufupi kama anavyofanya Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo alijikuta pale miongoni mwa manufaa aliyaleta, alimfanya asipande pande, lakini wakati huo huo dakika 10 kapigania mipira 4, kafanikiwa mmoja.
Kama kuna wengine labda mimi nimemsahau mzee data.
Labda unikumbushe walioingia nani? Aliingia Valentino Noma, nishakwambia 0.
Kajefa.
Okay, Jefa kuingia bwana.
Okay.
Aliingia?
Yes.
Hapana, Deborah Fernandez Mavambo ndo aliingia.
Mavambo.
Yeah, Mavambo aliingia, yeye alipigania mipira takriban 4, lakini yeye aliingia katika nyakati ambazo tayari pia wako nyuma 2-0. Hakuwa na 0 kwa ufupi. Tofauti na Ngoma, tofauti na Valentino Noma.
Nikushukuru sana mzee data.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.